Habari za wakati huu msikilizaji, karibu tena. Leo tunakuletea episodi ya moto sana kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam, mahali ambapo kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema wakili Tundu Antipas Lissu inaendelea. Lakini leo hatuzungumzii ushahidi wa kawaida. Leo tunamzungumzia shahidi wa kificho P4. Kwa namna alivyohojiwa, unaweza kusema mahakama leo ilikuwa sio mahakama tu, ilikuwa maabara ya mantiki, kwa sababu Tundu Antipas Lissu hakumuuliza P4 maswali ya ulikuwa wapi tu. Tundu alienda kwenye maelezo ya polisi, tofauti za ushahidi, maana ya maneno na motivu ya ushahidi, na mwisho akaacha swali moja kubwa: kama hakuna aliyekutisha, kwa nini umejificha nyuma ya mbao? Msikilizaji, cross examination ya Lissu huwa na formula yake, ni kama hesabu. Hatua ya kwanza ni oneshe umeandika wapi, ndiyo. Lakini hatua ya pili, Lissu anaenda kwenye statement, kisha anauliza shahidi, ulisema hiki, je, kipo kwenye maelezo yako? Na hapa ndipo P4 alianza kuanguka taratibu. Lissu alianza kwa swali dogo lakini lenye sumu. Ulisema ulikuwa unaperuzi kwa simu yako majira ya mchana, maneno hayo yapo hapo? P4 kwanza alikaa kimya, kisha akasema hayapo. Hapa Tundu Lissu alikuwa ameweka mtego, kwa sababu kitu cha kwanza kilichofundishwa kwa ushahidi ni maelezo ya polisi, ndio msingi wa ushahidi. Sasa kama shahidi anasema kitu mahakamani ambacho hakipo kwenye statement yake, mahakama inaulizwa, hiki ni kumbukumbu mpya au ni ushahidi unaotengenezwa? Kipande kilichowasha moto zaidi ni pale Lissu alipomkaba P4 kuhusu kauli tutakinukisha. P4 alidai leo mahakamani kwamba Lissu alisema tutakinukisha na kwamba alimaanisha fujo. Lissu akasema, onesha hayo yapo wapi kwenye maelezo yako. P4 akajibu, hayapo kabisa. Msikilizaji, hapa ndipo mchezo unapobadilika, kwa sababu kama hii kesi inategemea maneno ya hotuba na shahidi anasema maneno hayo hayapo kabisa kwenye maelezo yake, basi ushahidi unakuwa kama hewa. Lissu akaenda hatua ya pili. Umesema nitafanya fujo kuzuia uchaguzi, umesema au hujasema? P4 akasema nimesema na hayapo kwenye maelezo yangu. Hapa shahidi amejichoma mwenyewe, kwa sababu amekiri wazi alitoa ushahidi mahakamani ambao hakuwahi kuandikwa kwenye maelezo ya awali. Na hapo Tundu Lissu anapata pointi ya dhahabu. Huyu shahidi anaongeza ushahidi kadri kesi inavyoendelea. Lissu akaendelea, umesema mliojiwa alafu mkawekwa ndani, tuonyeshe kwenye maelezo yako. P4 akasema hayapo. Hapa kuna jambo la msingi sana kisheria, kwa sababu kufungwa au kushikiliwa ni mazingira yanayoathiri ushahidi. Mahakama ikijua shahidi alikamatwa akawekwa ndani akaulizwa maswali, inaweza kujiuliza, je, alitoa maelezo kwa hiari? Je, kulikuwa na shinikizo? Na je, alihamasishwa? Lakini P4 hakuyaandika. Lissu akaenda kwenye maelezo ya maisha. Tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2025 ulisema ulikuja dada yako na mdogo wako, yapo? P4 akasema hayapo. Hii inaonekana kama kitu kidogo, lakini kwa kesi kubwa vitu vidogo ndivyo vinavyovunja uaminifu, kwa sababu kama unakumbuka dada yako alikuja, kwa nini hukuandika au kukumbuka kuandika jambo hilo? Lissu akauliza, siku hiyo polisi hawakukuuliza kama unamfahamu Tundu Antipas Lissu? P4 akasema niliwaambia namfahamu, ni mwanasiasa mkubwa. Lissu akasema tuoneshe ni wapi umeandika kwenye maelezo yako. P4 akasema hayapo. Hapa msikilizaji, P4 anapoteza uwanja kwa sababu inajenga picha kwamba maelezo yake ya polisi yalikuwa mafupi au yaliandikwa kwa uangalizi wa mtu au hayakuwa ya kina kama anavyodai mahakamani. Kipande hiki ndo kilichogeuza mahakama kuwa darasa la uraia. Lissu anamuuliza P4, watu wenu wengi mlikuwa mnaunga mkono bora kinuke. Je, kusema hivyo ni kosa la jinai? P4 akajibu, mimi sio msimamizi wa sheria, siwezi kujua. Lissu akaendelea na masuala ya moto. Kuhamasika kwamba uchaguzi unaibiwa ni kosa. Majaji ni vibaraka wa CCM ni kosa. Polisi ni wezi wa kula ni kosa. P4 kila mara anajibu sijui. Hapa Tundu Lissu anafanya kitu muhimu. Anavua kesi hii kwenye hisia na kuiweka kwenye kanuni, kwa sababu uhaini ni kosa zito. Haiwezi kusimama juu ya hisia, tafsiri za mtaani au maoni ya mtu. Kisha Tundu Lissu akaamua kufanya kitu cha kipekee. Akaifanyia neno kinuka uchunguzi wa kisemantiki. Lissu, unajua maana ya neno kunuka? P4 akasema kitu kinachotoa harufu mbaya. Lissu akauliza, unajua maana ya kunukia? P4 akasema kutoa harufu nzuri.
Tundu Lissu tena akauliza, mtu akisema atakinukisha anaweza kumaanisha atafanya harufu iwe mbaya? P4 akasema inategemea. Lissu akamuuliza, na kunukia vizuri pia inaweza kuwa ni kukinukisha? P4 akajibu, hiyo ni lugha ya mtaani. Lissu akauliza, mtaa upi? Mimi mtaani kwangu hakuna lugha hiyo. Msikilizaji, hapa Tundu Lissu anafanya kitu kikubwa, anabomoa tafsiri ya jinai ya maneno, kwa sababu upande wa jamhuri unataka maneno hayo yaonekane kama wito wa uasi, lakini Tundu Lissu anasema maneno yanaweza kuwa ya kisiasa au ya kejeli au ya mtaani, na tafsiri ya jinai lazima iwe na uthibitisho. Kisha Tundu Lissu akaenda mbali zaidi. Unajua, kwenye uchaguzi wa mtaa wa mwaka 2024 CCM ilishinda 100% na wapinzani walifutwa wote. P4 akajibu ndio, CCM ilishinda. Lissu akauliza, wagombea wa Chadema walifanywa nini? P4 akasema hawakuwepo kwenye uchaguzi. Hapa Tundu Lissu anaweka mazingira ya kisiasa kwamba madai ya kuibiwa uchaguzi yanatokana na historia halisi ya malalamiko ya uchaguzi. Hivyo kwa TL au Tundu Lissu kusema kuwa uchaguzi unaibiwa si lazima iwe kosa la jinai, inaweza kuwa ni maoni ya kisiasa. Lissu akauliza, je, uliwasiliana na polisi tena baada ya kuandika maelezo? P4 akajibu, juzi tarehe 15 waliniita polisi. Lissu akauliza, walikuambia kuwa kuna wito wa mahakama ni polisi? P4 akajibu ndio. Hapa Tundu Lissu wanatafuta kitu kimoja, uhusiano wa karibu kati ya shahidi na polisi, kwa sababu shahidi wa kawaida anapewa wito wa mahakama au anapigiwa na ofisi ya mahakama, lakini hapa polisi ndio waliomuita. Kisha Tundu Lissu akapiga swali la mwisho lililoacha ukumbi kimya. Je, ulitishwa na mtu yoyote? P4 akajibu hapana. Lissu akauliza, sasa waeleze majaji kwa nini umejificha kwenye hizo mbao? P4 akajibu, nahofia maisha yangu. Msikilizaji, hapa ndipo Tundu Lissu anapata pointi nzito. Shahidi anasema hakuna aliyemtisha, lakini anahofia maisha. Sasa swali la mantiki ni nini? Unaogopa nini kama hakuna kitisho? Mwisho Tundu Lissu akaingia kwenye ushahidi wa kidijitali. Video uliyoiona YouTube umewasilisha mahakamani? P4 akasema hapana. Lissu akauliza tena, umesema kokote uliangalia kupitia wapi? P4 akasema Habari 24. Lissu akasema umeweka hayo kwenye maelezo yako? P4 akasema hapana. Hii ni muhimu sana kwa sababu bila video, bila linki au ushahidi wa vifaa, mahakama inabaki na simulizi ya mtu. Mwisho Tundu Lissu akasema, waheshimiwa majaji, nimemaliza kwa shahidi huyu. Lakini msikilizaji, hapa ndipo maswali makubwa yanapoanza. Je, P4 ni shahidi wa kuaminika? Je, ushahidi wake unajengwa upya mahakamani? Je, tutakinukisha ni kauli ya jinai au lugha ya siasa? Je, mashahidi wasili wanafichwa kwa tishio halisi au kwa mkakati? Hapa ndipo kesi inaendelea kuwa kesi ya sheria, kesi ya siasa na kesi ya kihistoria.